Mbunge wa jimbo la Kikwajuni Alhaj Hamad Yusuf Masauni amekabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya ujenzi pamoja na fedha kwa ambavyo vitasaidia ujenzi wa Madrasatul Fatma iliyopo Rahaleo mjini Unguja. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Fatma Omar.
Hawa ni wanafunzi wa madrasa ya Quran itwayo Madrasatul Fatma iliyopo Rahaleo, ambao watoto hao hupatiwa elimu ya dini na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hali ya madrasa hii hairidhishi, na ndipo mbunge wa Kikwajuni Alhaji Masauni kaamua kuwatembelea na kukabidhi vifaa hivyo kwa ajili ya ujenzi huo. Alhaji Masauni amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa kusaidia sekta ya elimu kupitia mfuko wa jimbo unaoshughulikia masuala ya elimu katika jimbo hilo ili kuwajengea uwezo watoto kupata elimu bora.
Nimejua mazingira haya yalivyo,
Ndio.
lakini hata hivyo nipongeze sana uongozi wa taasisi yetu hii ya elimu kwa kuichagua madrasa hii kuwa ya kwanza kwa mwaka huu ili tuweze kusaidia.
Naam.
Tumekuwa tukifanya hivyo kila mwaka kusaidia kuzifanyia matengenezo madrasa katika jimbo letu,
Ndio. Ndio.
lakini mwaka huu walipopendekeza madrasa hii kuwa ndio tuanze nayo, na hakika walifanya maamuzi sahihi, kwa sababu kwa kweli unastahiki na unahitaji kusaidiwa ili jitihada hizi nzuri na muhimu ulizofanya kwa ajili ya watoto wetu hawa ziweze kufanikiwa.
Ndio. Ndio. Asante sana. Ndio. Naam. Naam.
Aidha amesema kupitia juhudi mbalimbali binafsi na wahisani ataangalia namna ya kusaidia madrasa hiyo ili kuwa na jengo litakalokuwa na hali yenye kuridhisha ili wanafunzi hao wapatiwe elimu ya dini ya Kiislamu na kuwajengea vyema katika maadili mema.
Leo tumekuja na kuletea baadhi ya vifaa vitakavyokusaidia ujenzi kama ulivyoomba mwenyewe kwa ajili ya choo, lakini kwa kuwa nimeona hali hii, kitu ambacho nitafanya kwanza, nitamleta hapa fundi ili aje kuangalia makisio ya ujenzi, kufanya tathmini ya ujenzi wa madrasa hii, angalau iweze kuwa katika mazingira rafiki zaidi.
Naam.
Tunaweza tusikamilishe yote wakati mmoja, lakini tufike pahala angalau iwe katika mazingira yanayoweza kuwa rafiki zaidi kwa watoto hawa kusoma. Baada ya hapo, tutajitahidi tuweze kuleta msaada zaidi kwa kadri tutakavyoweza, ili tuweze kusogea kidogo kidogo, na ikiwezekana kupata watu wengine watakaotuunga mkono.
Kwa upande wake mwalimu wa madrasa hiyo Ukti Jamila Ibrahim pamoja na mwenyekiti wa mfuko wa elimu jimbo la Kikwajuni Sheikh Fadhil Abbas amemshukuru mbunge huyo na viongozi wengine kwa kusaidia madrasa hiyo na kumuomba kuzidi kuendelea kusaidia harakati za elimu.
Kweli nimehangaika sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjalia mheshimiwa wetu kuacha kazi zake zote na kuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada kutusaidia hii madrasa yetu ili iwe katika hali nzuri kama za wenzetu.
Msingi na kubwa tunamshukuru mheshimiwa kwa jitihada zake na tunamwombea kwa Mungu amjalie kheri, baraka ndani yake, na inshallah amzidishie moyo wa kutoa ili watoto wetu hawa waweze kufaidika na uwepo wake katika jimbo hili.
Fatma Omar, Island TV.